Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima TV Online, karibu sana kwenye kipindi chako kizuri ukipendacho cha My Recipe. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku. My Recipe ni kipindi ambacho hukupa fursa ya kujifunza namna ya kupika mapishi mbalimbali ya kisasa na asili, ili basi uweze kupata ladha nzuri na kufurahia chakula chako na kuacha pia kupika kimazoea. Na siku ya leo basi nipo katika hoteli inayoitwa Gentle Hills Hotel, ambapo hapa tutakwenda kujifunza nini? Tutakwenda kujifunza namna ya kupika pishi ambalo chef wetu atakuwa ametuandalia siku ya leo. Mimi ni Susan Moshi na nipo na chef wetu ambaye siku ya leo atakwenda kutuelezea kile ambacho anakwenda kutuelekeza namna ya kupika. Anaitwa Gasto Masawe. Bwana Gasto, mambo vipi?
Safi, mambo salama kwema, mzima,
Habari ya kwako? Habari ya kazi? Maakuli anasemaje?
maakuli yapo vizuri kabisa. Yaani utatoka hapo umecheka, so unatoka hapo unalia, marufuku.
Au sio? Au sio? Mtazamaji wa Matukio Daima, basi huyo ndiye Bwana Gasto Masawe, chef wetu wa siku ya leo hapa Gentle Hills Hotel, anakwenda kutupa recipe ya kupika. Leo umetuandalia nini? Tunakwenda kupika kitu gani?
Leo tunakuandalia kwanza, tunaanza na mishikaki, hapo tutakuja kwenye foili. Tuna foili aina mbili. Ile foili inatengenezwa kwa njia ya mvuke, ziko aina mbili, kuna ng'ombe, kuna mbuzi. Afu tutakuwa na mishikaki, afu tutakuwa na chakula moja kinaitwa machalari, ambacho kuna machalari ya mbuzi, utumbo wa mbuzi, kuku wa kienyeji pamoja na figisi ndio tutakuwa nazo.
Kwanza tunaanza na mishikaki.
Yes.
Tuelekeze basi namna ya kuandaa mishikaki hadi iweze kuwa tayari. Maana bwana mishikaki, watu wengi tunapenda mishikaki, lakini yamkini hatujui namna ya kuichoma, namna ya kuiandaa vizuri. Siku ya leo ndani ya Gentle Hills Hotel tutakwenda kupata recipe ya kutengeneza mishikaki ili basi uweze kupata ladha nzuri na utaenjoy wewe pamoja na familia yako. Karibu Bwana Gasto, tuelekeze namna ya kuchoma mishikaki.
Asante.
Kwanza tunaanza na nini?
Naanza na chumvi. Hii hapa.
Na ni mishikaki hivi ya mnyama gani?
Nyama ng'ombe.
Aha.
Naanza na chumvi. Taweka tangawizi imechanganywa na kitunguu saumu. Hii hapa. Unaweka kati, inalainisha nyama. Kitunguu saumu inaleta ladha.
Sawa.
Sawa. Hii hapa soya sauce. Sawa. Hii hapa ni kwa ajili, hii ni kama chumvi. Kisha hii afu kazidisha chumvi, chakula kinakuwa na chumvi nyingi.
Aha.
Kwa unatakiwa balance chumvi na hii hapa.
Lakini unasema soya sosi ni sawa sawa na chumvi. Sasa kwa nini tunatia chumvi tena tunatia soya sosi? Hauwezi kuweka kimoja wapo kati?
Kila kitu kina ladha yake. Inaitwa vinegar ambayo ni sawa na limao.
Kwa ajili ya nini?
Sawa. Limao ni kwa ajili ya kulainisha au kutoa harufu ya kitu.
Aha. Kwa hiyo mtu asipokuwa na vinegar hiyo ya dukani anaweza akatumia limao.
Limao la kawaida.
Tumesema, nimeuliza kuna madhara pengine vinegar ikiongezeka au kiungo mojawapo kikiongezeka pengine.
Kuna viungo ndio ikiongezeka inakuwa na madhara kama chumvi, limao. Sana sana kwenye limao na chumvi ndio unaweza kuwa na nini, lakini sio kwamba ina madhara, inaweza kuzuru.
Kuharibu ladha.
Unaweza ladha ya chakula au mshikaki kama hivi.
Sawa.
Hii inaitwa curry powder. Hii naitumia kama kusababisha harufu. Yaani unakula mshikaki unasikia ladha ya nyama yenyewe. Baada ya hapo naweka mafuta kidogo. Haya mafuta naweka kwa sababu gani? Wakati nachoma kwenye jiko isije ikanasa.
Ndio. Aha, kwenye zile nyama.
Kwenye zile nyama isije ikanasa.
Okay. Sawa.
Ndio hivyo.
Sasa Bwana Masawe, kabla tujaendelea, pengine je, kuna vipimo vyovyote kama nyama mishikaki kiasi fulani, nitaweka mafuta kiasi fulani, nitaweka maybe curry powder kiasi fulani. Je, ipo?
Ndio maana nikwambia unaweka kiungo kutokana na wingi wa nyama uliokuwa nayo au mishikaki uliokuwa nayo.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakadiria viungo. Ni kama hata ukipika nyumbani kwako unajua chakula hiki nafanyaje, chumvi niweke kiasi gani, nyama niweke kiasi gani, na watoto wangapi, nini na nini. Ndio hivyo. Yeah.
Tuendelee.
Hapa chukua viungo vyangu ambavyo tushavikatakata hivi tayari na vichanganya hapa.
Hii namna ya kukata ndio inatakiwa ikatwe hivyo au ni vile mwenyewe unataka unapenda?
Hii kwenye mishikaki hii ndo standard yake, kwa sababu hii inaingia kwenye stiki kama hii hapa, sawa.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo ina maana inatakiwa ikatwe round kama karoti hapa ikatwe round, hii hapa inakatwa kama
Vile. Papai kwa ajili ya kufanyaje?
ya kilainishi nacho.
Aha. Kwa papai na vinega vinafanya kazi moja.
Moja.
Aha.
Papai na vinegar, kuna vinegar, kuna papai, kuna tangawizi. Kwa hivi vitatu tunafanya kazi
Je, ninaweza nikaweka kimoja wapo kingine kikakosekana ikaendelea kuwa vizuri?
sana.
Aha.
Unaweza kuweka tangawizi peke yake, unaweza kuweka kitunguu nani papai peke yake, lakini kitunguu saumu sio issue sana, lakini vyote hivyo viwili ndio vinafanya kazi. Papai fanya kazi moja, hivi vingine tu ni manjonjo tu anaita.
Manjonjo manjonjo.
Umeona eh?
Kunogesha.
Kunogesha.
Na mtazamaji wa Matukio Daima TV Online, nipo Gentle Hills Hotel na nipo na chef wetu siku ya leo Bwana Masawe. Yeye anatupa recipe ya kutengeneza ya nzuri, tutaifurahia.
Moja, unaanza hivi, unaanza kufunga mshikaki
Hivi hapa vinatumika kufanyaje?
hivi hapa, hivi nishachanganya mapema hivi.
Aha. Lakini kwa hiyo baadaye tungetakiwa tuchanganye hivi hapa na hivi.
Tunataka hata kufanya hivi.
Sawa. Stiki moja inachukua mishikaki mingapi?
Inachukua pisi 4 kwa mshikaki mmoja.
Aha. Sawa sawa.
Yeah.
Je, ukizidisha nini kinatokea?
Ukizidisha sina kuongezea nani bei.
Aha. Aha. Kumbe ni wewe ni vile wewe na biashara yako mwenyewe utaangalia uweke mingapi kulingana na bei unayouza.
Unaiuza.
Lakini kama nipo nyumbani na familia naweka.
Hata ukiweka 200 haiuzi.
Aha. Sawa.
Yeah.
Kwa nini sasa unaweka nyama? Ukimaliza ndio unaweka karoti na hoho katikati. Kwa nini?
Yaani hii hapa ni kwa ajili ya kurembesha urembo.
Aha, urembo. Au sio?
Kinachofuata baada ya hapo ni kupeleka jikoni ya kuchoma. Yes. Hapa ndo jiko letu la kuchomea mishikaki.
Ndio.
Baada ya hapo tunaichoma tu kawaida kiasi. Tukimaliza hapo naitoa naenda kuhifadhi kwenye jiko langu la oven.
Sawa sawa. Ni dakika ngapi pengine inachukua kukaa hapa?
Hapa ni dakika 10.
Ni dakika maximum dakika 10. Kiasi cha moto?
Kiasi cha moto nategemea, ndio maana na jiko kama hili hapa. Hili jiko na uwezo wa kubalance moto muda sehemu muda wote.
Aha, aha.
Kwa hiyo na uwezo wa kuweka moto mkali, na uwezo wa kuweka moto wa kati, na uwezo wa kuweka moto ambao wa wastani kwa muda wote.
Aha. Kwa ukitaka moto mkubwa unalishusha chini.
Unashusha chini. Yes.
Ukitaka wakati unashusha.
Katikati.
Aha.
Taka mdogo naweka juu.
Unashusha juu, peleka juu zaidi. Wow.
Yeah.
Safi.
Karibu.
Moto mkali. Moto wa wastani?
Wastani dakika 20.
Aha, moto mdogo?
Dakika 30.
Aha. Kuna tofauti gani ni mshikaki uive kwa moto mkali, moto wa kati, moto mkubwa?
Inategemea na nani jinsi ya.
Mtazamaji, wakati huu basi tunakwenda kuangalia Tunarudi jikoni tuangalie kama mishikaki yetu imekuwa tayari au la. Maana tumetoka kula machalari. Sasa tunakuja kuangalia mishikaki kama iko tayari au la. Masawe, vipi? Mishikaki huku vipi?
Hapo tayari kitu kwa hewa, chombo kimewaka.
Kitu tayari eh? Au sio? Tuoneshe basi.
Sasa hapa inategemea unataka kuwa na nini? Chipsi, ugali, wali, ndizi. Sasa hapa hili leo natoa kwa chips.
Ah, tutakula mishikaki kwa chips. Sawa sawa.
Tutakula mishikaki kwa chips kama hivi.
Ndio. Oh, inavutia.
Naenda jikoni kwangu hapa tena. Alafu nakuja naweka kachumbari ambayo ndio hii hapa.
Sawa.
Sawa eh? Alafu naenda kukata tunda sasa.
Aha. Sawa.
Na design nyingi za kukata.
Aha, una design nyingi. Leo umechagua design hiyo.
Na upambaji wake inaweza kukaa pembe tatu au pembe nne kama hivi. Chombo kwa hewa imewaka hivi.
Chombo kwa hewa. Kwa hiyo msosi wetu tayari.
Baada ya hapo, kabla ya kwenda kwa mteja, clean film
Killing film kwa ajili ya
ya kufunikia chakula kama kuna vumbi kisichafuke. Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chombo kwa hewa hiyo.
Kitu kwa hewa. Kwa hiyo hapa tayari.
Hiyo chakula iko tayari.
Oh, foil ni nini?
Foil. Foil ni nyama ambayo imechanganywa na karoti, hoho, kitunguu, vinegar, soy sauce, curry powder, ajinomoto na mafuta kidogo ili kusudi kulainisha ili isiungue foil.
Sawa. Na
Ndio inakuwa inaitwa nini? Foil.
sawa. Na mahitaji sasa ni nini?
Mahitaji ambayo yanahitajika kwenye foil kama mwanzo nilivyosema, kuna hii hapa
Kwanza nyama yenyewe.
nyama yenyewe, hizi inaweza kuwa ya mbuzi au ng'ombe.
Ndio.
Kuna hii hapa ambayo ni kuna mchanganyiko wa tangawizi pamoja na kitunguu saumu iliyosagwa.
Ni nini?
Alafu kuna hii hapa, hiki ni kitunguu kilichokatakatwa. Alafu kuna hii hapa hoho iliyokatakatwa. Unaweza ukakata kwa design ya nani, hoho hii carrot pamoja na hoho.
Sio hoho.
Mitindo ya kukata, unaweza kukata kwa mtindo kama wa julienne, na pia unaweza kukata kwa cubes ndogo ndogo, cubes ndogo ndogo. Sasa hii hapa,
Hiyo inaitwa julienne.
yes, hii ni julienne,
Ndio.
hii ni julienne.
Ndio.
Alafu cubes ambayo ni ndogo ndogo ni hapa,
Aha.
yeah,
Ndio cubes.
yes, umeona kondo hivyo.
Pengine?
Unaweka soy sauce na kuna mafuta kidogo,
Sawa. Hiyo vinegar, soya sauce pengine kwa ajili ya nini?
chumvi. Hii soy sauce huleta ladha kwenye chakula, alafu hii vinegar ina asili ya limao. Alafu curry powder nayo huleta ladha kwenye chakula.
Sawa.
Kama hivi unakuwa umeshaandaa hicho hiyo nani hiyo aluminum foil tunavusha. Alafu zeni tunaweka kwenye serving dish, aidha chombo chochote ambacho unaweza kutumia kuchanganyia mchanganyiko wetu wa vitu ambavyo tunakuwa tumeshaviandaa. Kulingana na nyama yako ndo kipimo ambacho utakachoweka. Kwa mfano kwa mimi nyama nitaweka makadirio yangu ili kusudi nisije nikazidisha wala kupunguza. Nitachukua mchanganyiko wangu wa tangawizi pamoja na kitunguu saumu nitaweka. Nitachukua kitunguu saumu nani kitunguu changu nitaweka. Nitachukua carrot nitaweka. Nitachukua na hoho nitaweka. Nitachukua soy sauce.
Weka. Nitachukua, yes, nitachukua vinegar ambayo kama mwanzoni nilisema kwamba ina asili ya limao ambayo ni yes, ni ladha tu.
Soya sauce kwa ajili ya ladha sasa. Kwa ajili ya kulainisha.
Sasa unavyokunywa supu unahitaji limao. Yes. Hii ni ambayo vinegar ambayo yani limao ambayo ni special. Alafu nitaweka chumvi. Nitachukua curry powder. Nitachukua na mafuta kidogo. Nitachukua na mafuta kidogo.
Kwa nini unaweka mafuta?
Ninapoweka kwenye jiko langu ili kusudi isiungulie au isishike kwenye aluminium foil. Umeelewa? Kwa nitachanganya huu mchanganyiko wangu.
Wakati huu unahakikisha mikono ni misafi, sio?
Kwa hapa nishamaliza mchanganyiko wangu. Kwa
Utafahamu vipi kwamba chumvi imekolea?
ni bora chumvi iwe kidogo ili kusudi mteja akihitaji anaweza akaongezea kuliko kuwa nyingi. Umeona?
Basi mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo ni foil ambayo tayari imekwisha changanywa na zile recipe ambazo chef wetu Baraka alituonesha hapo awali, na hatua inayofuata sasa ni kwenda sasa kuviweka katika foil paper ili tayari kabisa kwa ajili ya kupelekwa jikoni. Ehe. Kwa hiyo hapo unafahamu vipi kwamba niweke kiasi gani au kiasi chochote kile ambacho unataka?
Kwa sababu hii ni foil ya mbuzi inabidi nichanganye, yani inabidi ni balance kwamba steak ipatikane na mfupa kidogo patikane, lakini ingekuwa ni ya ng'ombe ningeweka tu moja kwa moja. Subiri.
Moto. Kwa hiyo hapo tutasubiria masaa mawili.
Yes.
Unakuwa unaangalia umeweka dakika ngapi?
Kwa sasa
Kwa mfano tuone sasa hivi sisi tumeweka saa 6 na dakika 42.
na dakika 42.
Kwa hiyo tunategemea saa 8 na dakika 42 ndio itakuwa tayari.
Saa 8 dakika 42 inakuwa tayari.
Okay, mtazamaji wa Matukio Daima TV Online, tumefikia vyakula vyetu vyote viko tayari. Tunazo chipsi mishikaki, lakini tunayo foil kama ambavyo tunazo chips na mishikaki kama ambavyo mtazamaji unaona hapa, lakini tunayo foil kama ambavyo unaona, na ni foil ya ng'ombe. Ehe, lakini pia tuna yale mashalari yetu ambayo awali tulionja kule jikoni. Hakika ni vitamu sana na vinapendeza. Najua hata wewe una enjoy, unatamani kama na wewe ungekuwepo ujaribu kutesti. Basi tuone ili nikwambie kwamba ladha ya mishikaki yetu iko vipi. Kama ambavyo unaona, naamini kabisa kwamba